Nimekubaliana pia na county government kwa sababu nilisimama hapa hapa mahali nimesimama, nikawaambia tutabadilisha mambo ya matibabu. Watu wengi bado wanauza ng'ombe, wanauza mashamba, wanauza mali yao. Mtu amekuwa mgonjwa kansa, mwingine amekuwa mgonjwa diabetes, mwingine amekuwa mgonjwa hypertension. Bili inakuja 500,000, milioni 1, milioni 2, shamba inauzwa. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema hiyo mambo ya kuuza mali ya wananchi kwa mambo ya matibabu tusimamishe. Na ndio sababu tumepitisha sheria mpya 4 ya kusimamia matibabu ya Wakenya. Na hiyo sheria mpya inasema mambo matatu. Ya kwanza, yule mwananchi wa chini ambaye hana uwezo kabisa ya kulipa NHIF, serikali ya Kenya tutalipia huyo. Tunaelewana? Yule ambaye analipa 500 na mapato yake iko chini kidogo, tutampunguzia kutoka 500 mpaka 300. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana vile vile ya kwamba tutakuwa na community health promoters kwa hiyo sheria. Huyu Mama Kawira tayari ameidentify 3,700 community health promoters Meru County. Na mimi tayari nimempatia kits ya karibu milioni 100. Kila community ndio ile moja yao ndio ile unaona pale, si ndio? Kila community health promoter sasa ako na kit. Anaweza kuja nyumbani kwako akupime kama wewe ni mgonjwa, akupime kama wewe uko na pressure, akupime kama wewe uko na sukari, hata ile maneno kidogo kidogo ukiwa na homa anaweza kukupatia aspirin pale nyumbani kabla hujaenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Vile vile tumekubaliana tutakuwa na hazina maalum inaitwa Chronic Illness Fund ambayo itahakikisha wale watu wote wako na magonjwa ile iko na kiburi mingi kama kansa, tunatumia hiyo fund kulipia gharama ya matibabu ya Wakenya wote. Nyinyi watu wa hapa Kianjai, si tuendelee na hiyo mpango? Yule mwananchi wa chini hana uwezo, si serikali imlipie? Yule analipa 500, si tumpunguzie ikuwe 300? Na mtu asiuze tena mali yake kulipa gharama ya hospitali. Imagine ati kuna watu wameenda kotini kupinga hiyo maneno. Sio watu ni wako na kisirani mingi sana. Ati wameenda kupinga hiyo maneno. Ati wanataka yule mwananchi wa kawaida chini akose vile ya kutafuta matibabu. Ati ule wa 500 tusimteremshie ikuwe 300. Na hawa watu ambao wameenda kotini, wengi wao ni wakora na matapeli, watu ambao wamekuwa wakiiba pesa ya NHIF. Wengine wao wako huko makotini, wako na NHIF, wako na comprehensive medical cover, na hawataki mwananchi wa kawaida akuwe na medical cover. Mimi nimewaambia liwe liwalo, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, mpaka mwananchi wa kawaida pia apate hali ya kutafuta matibabu. Ama ni aje jameni? Kwani walikuwa wanafikiri ile tulisema bottom up ilikuwa ni mchezo? Bottom up ndio tulisema. Tulisema hata mwananchi wa chini safari hii ainuke, apate bima ya afya imelipiwa na serikali. Ama mnasemaje watu wa Kianjai? Tumekubaliana? Watu wa Tigania West tumekubaliana? Meru tumekubaliana? Mnasema NHIF hii program yetu ya UHC iendelee isiendelee? Tupange matibabu ya hawa watoto wetu. Yule ambaye yako chini tumlipie. Tupunguze ile ya 500 ikuje 300. Na tuwe na chronic illness fund ya kulipa mambo ya kansa na kulipa mambo ya hypertension na diabetes, ndio tuondoe shida ya kuuza mali Kenya. Hebu ni wale wanasema iendelee nione. Bas, wale watu wanapinga hiyo maneno waangalie sasa. Kianjai wameamua. Si wanasema tufanye public participation? Kwani iko public participation kuliko hii? Hebu tuwawekee mkono tena juu ndio wajue tumeamua. Bas, Kianjai ameamua. Sasa kuna wengine wanapinga mambo ya housing. Nyinyi mnataka hawa vijana tuwapangie ajira ama mnataka wazunguke barabarani? Si tupange ajira hawa vijana? Tupange vijana hawa ajira? Mambo ya housing iendelee ama isiendelee? Hebu nione tena housing, tufanye public participation. Bas, wananchi wameamua mambo ya housing iendelee, universal healthcare iendelee, wale wanatusumbua wangoje kazi nyingine. Ama mnasemaje ndugu zangu? Wacha nichukue nafasi hii Niko na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Si mnamjua? Jina yake ingine ni nani? Riggy G. Huyo wa kusema ukweli. Haya, akuja wasalimie ama namna gani? Very good, Riggy G, salimia watu wa dunia hii. Alafu uite governor. Uite mjumbe huyu alafu uite governor.
Kianjai mjambo. Andu betu mugeni. Mugeni kaire. Ni mwakena ni kuona muthamaki witu. President witu William Ruto uria mwathurire kwiyendera ka kuringiririo. Mheshimiwa Rais, tulisimama hapa kwa hii soko na wewe tukiongea na hao watu ya Tigania West, tukiwaomba kwa heshima watuombee na watupatie kura, na wakakubali. Na umefanya kitu ya maana sana Rais, pahali uliombea kura kwa jua, umeweka soko ya 150 million. Tukirudi hapa 2027 tukuombe kura, tukiingia kwa soko ndani, tukikula mandizi na maembe, tukiongea na watu ya Tigania West. Na hayo mambo ya barabara rais amepanga itafanyika, mambo ya maji itafanyika. Tondu wega nduri warihwo na uru, wega urihagwo na kĩ? Wega urihagwo na kĩ? Na ithe mutiekire njamba ĩno wega, na ĩngĩmũcokeria guoko he mahĩtia. Na sisi tunataka tuseme tukiwa hapa Kianjai, kuna watu walikuwa wale ile mzee kitendawili wanaandika ati opinion poll ati ya Infotrack, ati nyinyi ati mumewachana na William Ruto. Ni uongo ama ni ukweli? Mliona hiyo watu hapa walikuja hapa kuuliza nyinyi maswali? Nyinyi wacha kueneza uongo. Nimeona jana hii watu ya ODM wakijaribu kusema ati hapa mlima ati watamshinda huyu William Ruto. Hii watu kichwa ni mzuri. Sisi naambia nyinyi watu ya ODM, mambo ya watu ya Mlima Kenya muachane naye. Sisi hatuna biashara na nyinyi milele. Muliletwa na system na machief tukafukuza nyinyi. Sisi tunasimama na William Ruto kama region hii. Tumekubaliana. Na mimi niseme nikiwa hapa, ningetaka kuuliza viongozi wetu wale wamechaguliwa, hasa vijana, waelewe mambo ya siasa ya Mlima Kenya, ya kwamba sisi tunaongeaga lugha moja kutoka Meru, Embu, Tharaka Nithi, Nyeri, Laikipia, Nakuru, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga. Kweli ama uongo? Kuna mtu unataka tugawanyishe? Hatutaki mtu yeyote kujaribu kugawanya Mlima Kenya kwa misingi ya kikaunti. Ati wewe ni wa Kiambu, wewe ni wa Meru, hiyo maneno sisi hatutaki. Katika Mlima Kenya we are all united behind President William Samoei. Neguo kuli nyoni ya ndo turugamite na William Ruto turugamite nake. Na mimi pia nataka niseme asanti kwa huyu mjumbe huyu Mutunga. Asante sana kwa kumpigia kura. Huyu Daktari Mutunga ni mtu yuko na akili mingi na ndio anasaidia rais kupanga kilimo, ndio chairman ya kamati yetu ya bunge ya kupanga kilimo. Watu ya Tigania West, kwa kura ya Mutunga nataka niseme asante. Nĩndacokia ngatho andũ aya Tigania West. Nĩ mwatũthurĩire njamba, nĩ mwekire wega na nĩ ũcoketie ngatho nĩguo. Nĩ mũkwenda mũjumbe amwarĩrie. Karibu Mheshimiwa Mutunga useme na watu yako.
Kama kawaida kwanza.